Zaidi ya wanafunzi 1,000 kutoka eneo la Chaani na bunge la Changamwe wamenufaika na huduma ya kunyolewa na kusukwa nywele ili kujitayarisha kwa ufunguzi wa shule Jumatatu wiki ijayo. Akiendeleza zoezi hilo katika ukumbi wa Chaani, mwakilishi wadi wa eneo hilo Franklin Makanga amesema zoezi hilo limefanikiwa pakubwa mwaka huu ikilinganishwa na mwaka uliopita. Makanga aidha amesema ofisi yake imechukua jukumu hilo pamoja na kuwapa fursa watoto kusherehekea michezo mbalimbali ili kuwasaidia wale ambao hawakupata fursa ya kwenda ufuoni kujifurahisha katika msimu wa sikukuu.
Na leo tuko hapa katika uwanja wa Social Hall ndani ya Chaani tukiwa na event ya Back to School second edition. Hii ni zoezi ambalo tunalifanya kila mwanzo wa mwaka baada ya watoto kutoka katika likizo ndefu ya miezi 2 kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata mazingira ambayo ni ya entertainment na kuweza kuwaregesha kwa mudi ya kurudi shule. Tunajua si watoto wote ambao wametoka kwa familia wenye uwezo ambao waliweza kuwapeleka watoto wao Wild Waters ama Mama Ngina ama kuwapeleka White Sands. Ndio maana tukaleta zoezi hili ili watoto waje hapa waweze kucheza kwa bouncing castles, wanyolewe, wasongwe, tule nao pamoja na tuwazungumzie umuhimu wa elimu na yale ambayo wanafaa kuzingatia haswa wanaporudi shule mwaka huu ikiwa their first term for 2025. Tuko na watu pale wasusi 10 na vinyozi 10 na kila mmoja on average amenyoa watoto 50 na yule mwingine amesonga watoto 70 kwa sababu kusonga iko na urahisi kidogo wakisongwa ile ya kurudi shule. Kwa hivyo projection ni kwamba by the time tunamaliza saa 11 tutakuwa tumeweza kufikia watoto 1,000. Mwaka jana tulikuwa na watoto 800 na leo tunatarajia kunyoa na kusonga watoto 1,000.
Wakati huo, Makanga ametoa wito kwa wazazi na walimu kutekeleza majukumu yao kikamilifu ili kuhakikisha wanafunzi wanafaulu masomoni.
Tumeweza kuzungumza na wazazi kuhakikisha kwamba they take their responsibility. Mwalimu anapochukua jukumu lake, mzazi pia achukue jukumu lake na mwanafunzi pia achukue jukumu lake. Na leo tumekuwa pia hapa na walimu ambao kwa mara nyingi zoezi hili limekuwa likifanyika bila wao, na tukaona tuwalete pamoja na wanafunzi wao so that we create an environment ambayo it's not a tensed environment for the children. Wawe wanajua kwamba walimu wao wako hapa na hata wanapokutana shuleni baada ya miezi 2 wawe tayari wamekuwa na mazingira ambayo ni ya kuwawezesha kurudi kwa the right mood.
Kwa upande wake, Halima Mwatela, mwangalizi wa watoto katika gatuzi la Kwale, ambaye amekuwa miongoni mwa wageni waalikwa, ametoa wito kwa wanafunzi kuzingatia masomo wakati huu ambapo likizo zimekamilika.
Tunaongea na wazazi na wanafunzi kuhusu umuhimu wa elimu na umuhimu wa elimu haswa haswa kwa mpwani, mtoto wa kipwani. Mtoto wa kipwani ni mtoto ambaye anaishi pwani. Kwa hivyo umuhimu wa elimu, elimu ndio hutoa shida nyingi katika familia. Kama umetoka katika familia maskini, kitu ya kwanza ambayo unastahili uzingatie ni elimu kwanza.
Ali Vincent, Benvin TV.